Felician Faustine Sauti kidogo. Mkutano. Jina naitwa Felician Faustine Mkutano.
Okay, hebu tueleze hilo pengine tukio hili umelipokea
Tukio hili, binti yangu ametoka nyumbani mapema kanisalimia, baba naenda shule. Nikamwambia unaenda shule, chukua hela sehemu fulani uende shule. Akachukua kaondoka. Sasa wakati fulani nimepigiwa simu na bodaboda moja simuelewi. Anafika ananiambiaje? Bana pokea simu. Simu yake nilikuwa sijaipokea. Pokea simu, kaangalia ujumbe kweli, nikachukua ujumbe akanipigia baada ya kama dakika 5 hivi. Alivyonipigia ananiambiaje? Kuna habari sio nzuri sana. Habari ipi? Kuna mtoto kule Mwinuko shuleni, naye anaitwa nani? Anaitwa Gloria. Habari sio nzuri sana. Tatizo nini? Habari sio nzuri sana, na kuomba tu uje shuleni kule Mwinuko, kuna tatizo limetokea. Tatizo lipi? Naomba uniambie. Anafika ananiambia mtoto wako amekandamizwa jiwe, amefariki. Mtoto yupi? Gloria Faustine. Ndio nikawa nimechukua uamuzi wa kuja huku shule. Nimefika shule, nimekuta shimo lile ambao walikuwa wamepewa kazi za kusomba maudongo, lile jiwe lililomkandamiza. Ndio nikawa nimetoka sasa, nimethibitisha kweli, lakini sijaenda hospitali, na hospitali wamesema viongozi kwanza watangulie, sisi ndio tuje nyuma.
Na wakati umefika kwenye ile sehemu ya tukio, ulikuta mwili wa mtoto wako?
Sijakuta mwili wa mtoto wangu, nimekuta tayari limeshaondolewa, amepelekwa hospitali.
Taarifa za kufariki kwa mtoto wako nani ambaye amezitoa kwako?
Wamezitoa wanafunzi wenyewe na kiongozi mmoja askari.
Lakini mpaka sasa hivi hujapata taarifa kutoka hospitali.
Sijapata taarifa kutoka hospitali, lakini inaonekana kuna mtoto mmoja amefariki, Gloria.
na ulivyofika hapa hali uliikutaje kwa ujumla?
Hali imekuta watu wengi sana, wazazi wamekuja kuangalia jinsi watoto wao.
Pole sana.
Kutokea Kitangili, tukio lililotokea linasikitisha sana mpaka dakika hii, japokuwa sikuwepo mpaka mwanzo. Inasikitisha, tunafukuzwa na maskari kuulizia watoto wetu, wengine hawajafika hata nyumbani, lakini tunaomba tupate mwafaka. Wazazi tuna machungu sana na watoto wetu.
Utueleze tukio gani limetokea hapa?
Mwanafunzi walikuwa wamepewa adhabu kuchimba mashimo, kuchimba moram, wamepondwa na jiwe mpaka mmoja akapoteza maisha akiwa kwenye uchimbaji huo.
Ndugu zangu waandishi wa habari, tumefika katika shule hii ya sekondari kwa ajili ya kushughulikia tukio hili la ajali iliyojitokeza majira ya saa 1:50 za asubuhi. Kusema kweli ni tukio baya ambalo limesababisha mwanafunzi mmoja kupoteza maisha, lakini mwanafunzi mwingine amevunjika mguu na anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Sekou Toure. Ni kwamba taarifa tuliyopata hapa ni kwamba jana mwalimu mkuu wa shule hii na wenzake walitoa adhabu kwa wanafunzi ambao walikuwa wameongea lugha ya Kiswahili katika mazingira ya shule, jambo ambalo kwa mujibu wa taratibu za shule ya hapa linakatazwa. Kwa hiyo walitoa adhabu kwa zaidi ya watoto 30. Adhabu yenyewe ilikuwa ni kusomba kifusi na kukiweka kwenye sehemu kwenye mazingira ya shule ambapo wanaziba mitaro inayopitisha maji. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuwapa wale wanafunzi adhabu ili warudi katika utaratibu wa kufuata taratibu za shule za kuongea lugha ya Kiingereza. Huo ni utaratibu wa shule. Sasa adhabu ilitekelezwa jana, lakini na leo adhabu iliendelea kutekelezwa ambapo wanafunzi walichukua mifuko ya sulfate na kuja hapa tulipo na kuendelea kuzoa kifusi kwa ajili ya kutekeleza ile adhabu iliyotolewa na mwalimu mkuu. Sasa wakati hao watoto ambao wengi walikuwa ni wa kidato cha kwanza wakiendelea kuchota mchanga katika eneo hili wakichimba kwa chini, ndipo jiwe kubwa ambalo lilikuwa limeshikiliwa na ule udongo, ghafla jiwe hilo lilidondoka na kuweza kuangukia hao watoto. Katika tukio hilo, watoto wengine waliokuwa jirani waliweza kukimbia na kuomba msaada. Sasa baadhi ya walimu na wananchi ambao wanakaa karibu na shule hii walifika mara moja kwa ajili ya kutoa msaada na kufanikiwa sasa kumtoa huyu mwanafunzi ambaye anaitwa Glory Faustin, umri wake ni miaka 14, naye yuko kidato cha kwanza katika shule hii, na wakafanikiwa kumtoa huyu mwingine anaitwa Emmanuel Liatu, ana miaka 13, naye yuko kidato cha kwanza, na kuwawaisha katika hospitali ya Sekou Toure. Sasa imekuwa bahati mbaya kwamba mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Glory Faustine miaka 14 kidato cha kwanza, yeye amepoteza maisha wakati akiendelea kupata matibabu. Yeye aliangukiwa na hilo jiwe na kuumia upande wa kichwani, kwa hiyo amepoteza maisha. Lakini huyu Emmanuel Liatu yeye amevunjika mguu na anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Sekou Toure. Hali yake inaendelea vizuri. Wale ambao wamekwenda kumuona wanazidi kutupa matumaini kwamba ataweza kupona na kuendelea na masomo yake, lakini amevunjika mguu. Lakini pia taratibu zinafanyika kwa madaktari, wanaendelea kwa karibu sana kuangalia hali ya afya yake ili iweze kuendelea vizuri, ili aweze kurudi kwenye shughuli zake za shule kama kawaida. Sasa kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi pamoja na kikosi cha zimamoto na uokoaji tulifika pia kwenye eneo hili kwa ajili ya kushirikiana na wananchi kwenye kazi ambayo walikuwa wanafanya. Tumesaidiana nao pia na ni kati ya watu waliofika wa mwanzo mapema kabisa na kuweza kufanikisha hii. Lakini pia kulikuwa kuna wananchi ambao walichukizwa na vitendo hivi vya adhabu ambazo wanasema zimekuwa zikitolewa kwenye shule, ambao pia walikuwa wameweka mikusanyiko ya hapa na pale karibu na eneo la shule. Wazazi hao na watu wengine ambao walikuwa na hasira, sisi jeshi la polisi tumeweza kuwaelimisha na kuwaambia kwamba wawe watulivu wakati jeshi la polisi na vyombo vingine tunafanya uchunguzi wa tukio hili. Kwa hiyo wametuelewa na wametawanyika kwa amani wakiwa na imani kabisa kwamba hatua zitachukuliwa zinazostahili. Sasa eneo hili kama mnavyoona tumeliweka kwenye tumelicordon, tumelizungushia uzio wetu ili tuweze kufanya uchunguzi zaidi. Ndio maana mnaona limezungushiwa utepe wa jeshi la polisi. Eneo hili watabakia wenzetu jeshi la polisi, lakini pia wenzetu wa idara ya zimamoto na uokoaji, ili tujiridhishe udongo ulivyokuwa, jiwe lilivyokuwa limekaa na mambo yote kwa ujumla ambayo yalipelekea tukio hili. Sasa sambamba na hiyo, tumefika na kufanya mahojiano katika shule hii ya sekondari kujua namna ambavyo adhabu hizi zimeweza kutolewa na namna ambavyo usimamizi ulikuwa unafanyika, kwa sababu kutoa adhabu ni jambo moja na kusimamia adhabu ili iweze kutekelezwa vizuri na bila kuwepo kwa madhara kwa wale wanaotekeleza adhabu ni jambo lingine. Sasa yako ambayo tumeyabaini, kuna mapungufu ambayo sisi yametupelekea jeshi la polisi tuone umuhimu wa kuwashikilia walimu wawili kwa kuwaweka chini ya ulinzi. Wa kwanza ambaye tumemshikilia anaitwa Mwalu Steven Baluya. Mwalu Steven Baluya, huyu ni mwalimu mkuu ambaye ndiye aliyetoa adhabu hiyo kwa wanafunzi 30, wakiwepo hawa wawili ambao mmoja amefariki lakini mwingine amejeruhiwa. Lakini pia tumemshikilia huyu mwalimu wa zamu ambaye kimsingi ndio anawajibika kusimamia sasa adhabu zinazotolewa zitekelezwe kwa muda gani na katika mazingira ambayo ni salama pia kwa yule anayetekeleza adhabu, kwa sababu adhabu imewekwa ili kumrekebisha mtoto lakini sio kumuumiza. Naye tumemshikilia na mahojiano yanaendelea, ikiwa ni pamoja na kuwapata yeyote yule ambaye amehusika kuzembea au kuacha kutekeleza wajibu wake unavyotakiwa hadi kusababisha kifo cha huyu mtoto, lakini na majeruhi kwa huyu mtoto mwingine. Lakini wakati huo tunatumia nafasi kuwaomba wazazi kuendelea kuwa na utulivu, waendelee kuviamini vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimetimiza wajibu wake unavyotakiwa katika hili tukio, lakini waendelee kuamini ofisi ya elimu ambayo elimu mkoa na taasisi nyingine za serikali ambazo ziko hapa zikishughulikia jambo hili kwa ukaribu na kwa umakini mkubwa. Wale wazazi ambao mtoto wao mmoja amepoteza maisha Sisi tunawapa pole katika kipindi hiki ambacho wanaendelea na msiba, lakini tutafanya postmortem na baada ya taratibu za postmortem basi mwili utaweza kuukabidhi kwao ili waendelee na taratibu nyingine za mazishi. Huyu mwingine aliyejeruhiwa yuko hospitali kama nilivyosema, hospitali wanahangaika, madaktari wanahangaika sana kuhakikisha kwamba anakuwa salama na bila shaka Mungu atamsaidia. Wanafunzi katika shule hii, uongozi uliokuwepo hapo umeelekeza kwamba wanafunzi wote warudi nyumbani ili kupisha upelelezi utakapokuwa unaendelea kwa sasa, lakini pia kuleta mazingira ya amani na utulivu, kwa sababu haikuwa kawaida watoto wote wako shuleni sasa wanaona mwenzao kaangukiwa na kifusi, ilikuwepo mistuko ya hapa na pale na sintofahamu za hapa na pale. Kwa hiyo huko waliko wanafunzi waendelee kuwa tulivu, ili ni tukio limetokea, basi watuachie sisi vyombo vya ulinzi na usalama tufanye uchunguzi. Vinginevyo nawashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuwahi kufika na kushughulika na jambo hili. Asante.